Kwa majina naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027 pale Matungu, Orera Ward.
Imeisha. Kwani
Majaliwa Mwenyezi Mungu, kama Mungu ataniweka nikiwa hai, naomba sana nikiwe kwa ballot, kwa sababu qualification sehemu MCA ni kidogo sana na niko nazo zote, so sina wasiwasi.
ilikuwa one week. Ilikuwa one week. Hebu nifinyie hapo ianze. Bani imeisha. Ah, kwani ichukui? Oh.
And Mr. Speaker, mimi nitajadili kwa mada mbili peke yake. Mada ya kwanza, Mr. Speaker, nataka nijadili mada ya ODM na UDA. Hii coalition, Ruto anaenjoy ODM. Kwa nini nasema Ruto anaenjoy ODM? Hata wakati Raila Odinga alikuwa mwenyewe anatembea, anapumua na anachukua Ruto anapeleka Nyanza, hatukuwa tunaona hata kofia moja ya UDA. Hatukuwa tunaona hata kofia moja ya UDA kwa mkutano yenye Raila Odinga ako anda akakubali. Raila Odinga alikuwa anaenda na anaweka chama yake ya ODM Democratic Orange pale Nyanza. And Mr. Speaker, Ruto anacheza na watu wa Nyanza na watu wa Nyanza waoni, na mwenye macho ambiwi tazama. Mtakuja kugundua Ruto anawapiga chenga kama dakika ni za lala salama, na kila mtu atakuwa amepanga nyumba yake, sijui mtakimbilia wapi, na kila milango zitakuwa zimefungwa. Sasa mtakuja kama independent, kwa sababu watu watakuwa wamejipanga. Mimi nataka niambie watu wa ODM, Gladys Wanga na mzee wetu Oburu ambaye ako na 98 years na yeye ni party leader wa ODM, tunamheshimu huyo mzee, lakini kaa ukijua Ruto anakupigia hesabu na wewe hujui.
Hey.
Wewe unakaa tu unasema nataka power. Power sio kutandikiwa carpet ya red na kupewa gari kubwa na kupewa security. Power ni wananchi. Power ni wananchi. Ndio maana Raila alikuwa anarudi kwa ground kuuliza wananchi wanataka nini. Ruto akienda Nyanza anaenda na kofia ya UDA na anagawa watu wa Nyanza wote, unakuta yellow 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 yellow, na wanasema ati tuko coalition, tuko coalition, tuko. Mtachinjwa asubuhi na mapema. ODM msipochunga nyinyi, wale wanaimba ODM hapa, election ambayo inakuja, mkibahatika kupata viti mingi zitakuwa 10 Kenya mzima. Mimi naambia ukweli, kwa sababu pia Ruto anajua kuchora, na nyinyi Gladys Wanga sasa ndiye anataka kuchorea Ruto na Junet mwenye alishindwa kulinda kura Raila Odinga akuwe president. Junet ndio Ruto ameamini alinde kura. Junet mwenye alininyang'anya pesa yangu ya agent hapa Dhahabu 20,000 ndio sasa Ruto ametegemea alinde kura. Asubuhi Junet amejificha kwake na Ruto ako Sugoi, sisi tuko pale Boma inatangaza rais wetu ambaye sisi hatujui ni nani, lakini yule tunajua Ruto must go home.
Bora aende home kwanza.
Mr. Speaker, saa hii wanasema sisi opposition hatuna agenda. Sisi tunajua yule mtu inafaa aende nyumbani ni William Samoei Ruto, lakini mwenye ataingia ni Mkenya, si Mburundi na si Muuganda na si Muethiopia, ni Mkenya na amezaliwa na wamama wetu hapa Kenya. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, ODM A na ODM B. Mr. Speaker, Ruto ni muoga.
Ah, sasa huyu anapiga simu.
Kwa sababu gani? Watu wawili wanahangaisha Ruto Kenya mzima, Sifuna na Babu Owino. Ruto anachukua kambi yote ya majeshi anamwaga pale mahali walikuwa wameitishia mkutano yao ya ODM, Ufungamano House, na amemwaga maskari na maskari pia amesema ai.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza meme mwenye na ako kwa floor. Amesema vizuri William Samoei Ruto alipeleka jeshi yote Fungamano, Mr. Speaker. So ningependa kuuliza member mwenye ako kwa floor. Fungamano inajaa na watu wangapi? Asante sana Mr. Speaker.
Mr. Speaker, hiyo swali ni ya NASA.
Na mimi penye mnanijua huwa najibu maswali ya maana.
Ah, mwai.
Ni kama mtu aniuliza ati nyumba yangu inaweza jaa na watu wangapi. Mwenye fungamano mwenye alijenga sio mimi. Tafuta mwenye fungamano alijenga uulize hiyo nyumba inajaa na watu wangapi.
Eh, mwai. Hapo mwai. Eh, eh.
Mr. Speaker. Okay. Mr. Speaker, watoto wadogo kama Sifuna, Babu Owino na ile timu ingine ambayo iko Linda Mwananchi, kama a whole president anatuma maaskari kuzuia watoto wadogo kufanya mkutano, na baada ya kuwezekana vijana walifanya mkutano, walikuwa wamesema hawataingia Mombasa, wameenda Mombasa. Sisi kama vijana, mimi kama kijana,
Ndio ataingia.
sisi tuko nyuma ya wananchi na hatutatoka nyuma ya wananchi mpaka kipindi cha lala salama. Na Mr. Speaker, nikisummarize, hawa wabunge wanabweka bweka hawa tutam tutam, bunge ikivunjwa venye ground imekaa, my friend, watatoka Siaka wakikuja kujoin huku. And Mr. Speaker, hapa mlima nimekuwa pale na Geoffrey Rigathi Gachagua, although watu wengi hawamtakangi, lakini mimi Geoffrey Rigathi Gachagua ameniita nikatembea hapa mlima. Mr. Speaker, ukisikiza ground hapa mlima na utafiti nasema hapa wanashika kura na Nyanza wanapigia Ruto makofi. Makofi itapitisha Ruto. Acheni mchezo bwana. Thank you very much, Mr. Speaker.